Waliofariki baada ya kuuliwa imepungua mwaka huu ikilinganishwa na mwaka uliopita. Maafisa 29 walifariki katikati ya Novemba mwaka 2023 na Novemba mwaka 2024 ikilinganishwa na mwaka uliopita ambapo maafisa 32 waliripotiwa kuuliwa. Akizungumza katika ibada ya kuwakumbuka maafisa wa idara ya polisi ya taifa na idara ya magereza, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa serikali iko imara kuhakikisha kwamba familia zilizowapoteza wapendwa wao zitaendelea kupokea fidia.
It also challenges us to support the families of the officers who are breadwinners of their families and departed at a young age. They need our emotional support and resources to continue meeting daily needs. The government encourages the police and prison services leadership to use compassionate initiatives to support these families. It is comforting to note that 6 widows and 3 orphans were recruited during the last cohort in January 2023.
Na tukizamia taarifa.